E bwana, inakuwaje mwanafamilia wa Blcent Media? Ni mimi tena yule yule Danger ambaye nakuletea habari zinazoeleweka na za kijanja na ndani. E bwana, juzi kati hapo kulikuwa na tetesi za Anjella kuhusu kwamba kwenye Insta story yake ameandika maandiko matakatifu, yani maandiko matakatifu akiwa anajielezea yeye. Sasa leo hii nimeweza kuonana na Anjella na kupiga naye story mbili tatu, na mimi ndo nikaamua kwamba nikuletee habari zenye ukweli na uhakika, ama vipi eh? E bwana, mimi naitwa Danger hapo, usisahau tu kutusubscribe. Sasa ipo hivi, Anjella anakuambia tangu 2013 alianza kuugua huo mguu wake na sasa hivi ana hali mbaya. Sasa huku na kule huku na kule, mashabiki sasa wakawa wanajiuliza kwamba why, kwa sababu kipindi kile Harmonize pia alisema kwamba atamsaidia, lakini hilo jambo bwana lilipita, na mpaka sasa hivi Anjella anakuambia kwamba alipofikia sasa hivi ikishindikana tena kusaidiwa, basi anamwachia Mwenyezi Mungu tu. Sasa ukimwona mtu mpaka anafikia hatua hiyo, basi ujue da, e bwana, Anjella anaumia. Sasa watu wengi sana wanajiuliza pia na wana comment why anazawadiwa magari, kwa sababu hapo katikati kipindi cha nyuma kilichopita Zuchu pia alimzawadia gari Anjella. Yani hapo tunamzungumzia Angelina yule yule wa ki o o o o, ama vipi? Sasa Anjella jinsi ambavyo alivyozungumza, amezungumza kwa majonzi sana, pia mpaka anakuambia kwamba kwa sasa hivi mpaka mguu wa pili nao pia ushaanza kupata maambukizi ya uvimbe, na anakuambia kuna baadhi ya hospitali wanamwambia kwamba dawa hakuna, na hospitali nyingine wanamwambia kwamba dawa zipo, ama vipi afanye operation, na operation yake wanakuambia milioni 13. Sasa hivi Harmonize je, alishindwa kumpatia hiyo pesa ama ilikuwaje na inakuwaje? Ila kuna watu wengine pia wanakuambia kwamba hapa kati kuna kitu basi watakuwa kwamba wanakificha, ila Anjella mpaka mwisho siku amekuja ametaja namba za akaunti yake, yani kwa ajili ya kuweza kumchangia. Sasa e bwana, ilipofikia hapo bwana, inabidi mtu kama ukitoka kuingiwa huruma na hiki kitu ambacho nilichokupa leo, basi inahitajika bwana tumchangie dada yetu hapo, kwa sababu anaumia sana.